Haya, tumeamua kukufuata Kristo, maana wewe ni yote katika yote.
Twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Twende kwa nani? Maana wewe ndiwe chakula cha uzima. Twende kwa nani? Maana kwako tukinywa maji tutaona kiu milele. Twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Twende kwa nani? Maana wewe ndiwe chakula cha uzima. Twende kwa nani? Maana kwako tukinywa maji tutaona kiu milele.
Uzuri wa Yesu, uzuri wa Yesu, uzuri wa Yesu, uzuri wa Yesu. Acha tuimbe uzuri wa Yesu, uzuri wa Yesu. Acha tueleze uzuri wa Yesu. Ukisema ni magonjwa, yeye ni tabibu. Ukisema ni yatima, yeye bado ni baba wa yatima. Eti ni mujane, bado yeye ni mume wa wajane.
Twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Twende kwa nani? Maana wewe ndiwe chakula cha uzima. Twende kwa nani? Maana kwako tukinywa maji tutaona kiu milele. Twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Twende kwa nani? Maana wewe ndiwe chakula cha uzima. Twende kwa nani? Maana kwako tukinywa maji tutaona kiu milele.
Tuziimbe sifa zako Bwana, tuyaeleze matendo yako mema, walimwengu wakujue wewe, mataifa yaimbe sifa zako Yesu. Tuziimbe sifa zako Bwana, tuyaeleze matendo yako mema, walimwengu wakujue wewe, mataifa yaimbe sifa zako Yesu. Rejoice, twakusifu Bwana.
Twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Twende kwa nani? Maana wewe ndiwe chakula cha uzima. Twende kwa nani? Maana kwako tukinywa maji tutaona kiu milele. Twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Twende kwa nani? Maana wewe ndiwe chakula cha uzima. Twende kwa nani? Maana kwako tukinywa maji tutaona kiu milele.
Zako umetupa na uhai na uzima, ni kwa nguvu zako umetupa na uweza, tutawale lelele. Wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, hatujaona mwingine zaidi yako Mwokozi. Baba, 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 Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Mungu awabariki sana. Poleni na uchovu wa jana, mbarikiwe na Bwana Yesu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe juu yako katika jina la Yesu. Amani ya Bwana ikufunike, furaha ya Kristo ikujae. Salimu kupitia jina kuu la Bwana wetu Yesu. Nikuombe ukae. Na mimi narudia kutoa shukrani kwa ajili yako, kwa ajili ya tukio la siku ya jana. Narudia pia kusema Mungu akubariki wewe ambaye ulipata nafasi, lakini pia wewe ambaye hukupata nafasi, Mungu aendelee kukutia nguvu kwa ajili ya kuendelea kushiriki. Jambo hili jana ilikuwa kama usinduzi. Yaani ilikuwa kama usinduzi. Yaani kazi yenyewe ndio imeanza jana kwenda mbele. Amen. Ile sio harusi. Ile sio sendofu kwamba ikipita imefanyaje? Ile ni harambee. Manake ni mapambano endelevu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu ambacho mimi nikigundua ni kwamba hatujajua, wengi wetu hatujajua kwamba jambo hili tunalifanya kwa ajili ya maslahi ya Mungu. Unanielewa? Yaani usipojua kwamba hili jambo unalifanya kwa ajili ya maslahi ya Mungu, utafanya kwa ulegevu, utafanya kwa kujihurumia, utafanya kwa kutokujali, utafanya bila kuogopa. Lakini laiti ungejua kwamba hii kazi ni kwa ajili ya maslahi ya Mungu, ungeogopa, ungetetemeka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mimi nimetoka kule pamoja na pilika zote za mchana kutwa, nimechoka, lakini still sikulala. Nimeendelea kuwafuatilia watu kwa njia ya message niliyokuwa nimeona vema, nimempigia. Yaani nimekuwa nikituma ujumbe hivi kwamba tunamshukuru Mungu, harambee yetu ilienda salama na tumemaliza salama, lakini katika wageni walikuwa wote waliopata mwaliko, ni wewe tu hujatoa ahadi yako. Tushiriki kazi pamoja na Mungu akubariki. Nimetuma hizo message. Message hizo nimezituma usiku ule, zimezaa shilingi 1,400,000. Sasa ningeona kwamba tumeshapita, nimefadhaika watu wa kufika, nimefadhaika watu hawajatoa, nikakaa tu. Lakini watu wamejibu, utukufu kwa Bwana, mimi nitachangia hiki. Huyu anajibu, utukufu kwa Bwana, mimi nitachangia hiki. Mungu akubariki mchungaji, tuko pamoja. Yaani akisema hivyo na hajatamka kitu bado namrudia. Namwambia sawa, nashukuru, lakini naomba nikusikie wewe unasemaje. Mwingine anakuwa na moyo mgumu, lakini bado Unaendelea kutafuta hekima ya Mungu. Na akishatamka, maana yake mimi siwezi kumwacha hata kama ni miezi mitatu ijayo. Huko ndiko kujua kwamba jambo hili sio langu, jambo hili la nani? La Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usijihurumie kwa ajili ya kazi mwanangu. Alafu huyu Mungu, ngoja niwaambie, huyu Mungu ana njia nyingi. Kwa najaribu kutafakari jinsi ilivyofadhaika hapa katikati kwa habari ya mgeni rasmi, shetani alivyo, yani nikajiuliza, lakini kumbe hata katika mazingira yote yaliyotokea Mungu alikuwa ndani ya hilo, na makusudi ya Mungu yalikuwa ndo yule mtu aliyekuja jana. Huwezi amini, yule mtu nimepewa mimi juzi juzi kwamba ndo atakayekuja kutuwakilisha, na huyo aliyewakilishwa nimempata siku 3 zilizopita. Na yule ambaye alikuwa anategemea, ambaye alikuwa yani baada ya yule mkuu wetu wa dini kupewa majukumu, ambaye ni mkuu wa wilaya, anakuja kusema hizo siku 3 kwamba tunatakiwa kwenda kwenye mkutano wa NEC. Sasa kwa hiyo sasa kama unaenda inakuwaje? Wewe unanipa mtu gani aweze kuwakilisha? Bado nikawa sipati majibu. Akaja akatokea mtu ananipigia ananiambia mkuu ameniagiza kwamba nije kwenye hiyo nani. Sasa mimi nikafikiri mkuu ni mkuu wa wilaya yule ambaye ndo nilikuwa nimemwomba mgeni rasmi. Kumbe huyu mheshimiwa Nkya tulikuwa tumemtumia barua kama kumwalika tu kama mtu wa kawaida. Lakini yeye kwa kurespond ile barua naye akawa anaenda naye kwenye kikao hicho cha NEC, ndo akawa amemtuma katibu niwakilishe kule. Sasa wakati tunawasiliana ndo nikagundua kwamba sio ambaye anakuja kwa sababu ya ugeni rasmi, ila anakuja kuitika nini. Ndio zikatokea hizo connection, mwisho akakubali kwamba yeye atakuwa mgeni, lakini kwa kuwakilishwa. Sasa wewe kama ulikuwa unamfuatilia yule jamaa, japokuwa ni mwanasiasa, naye nataka afanye haya mambo na sisi na apate faida fulani, lakini ukijaribu kuangalia ni kwamba hivi, kama ingekuja mkuu wa wilaya ingesimama pale aseme jamani, hapa tunaomba mchango na nini na nini, na yeye ingetoa ya kwake, basi angekuwa ameishia hapo. Hata ingekuja mkuu wetu wa dini ambaye alitutumia milioni yake ya ahadi, ingefanya ile kazi siku ile, ingeishia hapo. Lakini kwa yule aliyekuja jana ni mtu mdogo, lakini maono aliyokuwa nayo ya kuendeleza hili jambo yeye pamoja na sisi, pamoja na yule mbunge mtarajiwa ni makubwa, ni maono makubwa. Maana yake sio jambo la jana tu. Ameanza kupata hata mawazo ya kutuletea wafadhili kutoka nje. Sasa yani unaona jinsi ilivyokuwa divine connection ya Mungu kuweza kutupa yule mtu. Sasa mimi ndo maana kwa nasema ukinyamaza mwanangu, Mungu atainua mawe. Lakini sasa anapoinua ya mawe, yale mawe ndo yanapata faida, wewe unapata nini? Unapata nini? Usipoogopa na kutetemeka mbele za Mungu, wewe ndo unayepata hasara. Maanake umeacha kutembea katika nini? Njia za nani? Kwa hiyo endelea kufuatilia wale watu uliowapelekea kadi, hata kama hakuja. Na kama unaona huwezi kufanya naye mawasiliano, tafadhali leta hilo jina pamoja na namba yake ya simu. Mimi moja kwa moja nitawasiliana naye. Kama wewe umeshindwa kubanana naye, niletee mimi hilo jina pamoja na namba yake, nipambane naye. Kwa sababu najua Bwana wa vita ndiye atakayekuwa anapambana Kupitia mimi. Kwa hiyo yani ile confident ninayo ya kutosha, kwa sababu sio mimi, sijipiganii mimi, nampigania yeye awezaye kunipigania mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanangu, be serious. Be serious. Hakuna chochote utakachoweza kukifanya katika dunia hii kwa ulegevu alafu uka break through. Hakuna chochote. Ndio maana Mungu anapenda sana kutumia neno bidii. Hata kama ni kumsikiliza, msikilize kwa bidii. Hata kama ni kutenda alichokuagiza, tenda kwa bidii. Mungu anataka kuona kila mtu ana mean serious for what he is doing. Au unachokifanya umaanishe. Jina Bwana libarikiwe. Everything you must be serious. Yaani hata kama unasema mimi na mpango wa kuoa, oa ukiwa serious kwamba ninaoa. Ukijua kabisa kwamba yako majukumu ndani ya kuoa. Kama unaenda kuolewa, jua kabisa kwamba uko serious katika kuolewa. Maanake ukienda kule uwe serious katika jukumu lako la kuolewa. Hiyo ndio njia pekee inaweza kukuweka kwenye kuifikia ndoto yako. Jina Bwana alibarikiwe. Sio unaoa kwa sababu unaonaga wengine wanaoa. Sio unaolewa kwa sababu unaona wengine wanaolewaga. Kwa malengo na kwa kumaanisha. Usiingie kwenye biashara kwa sababu unaona watu wanafanya biashara. Usiingie shamba kwa sababu unaona watu, lakini huo unaenda kwa kumaanisha. Umeona watu wanafanya hivyo, sasa na wewe unataka kufanya, fanya kwa kumaanisha, alafu kwa bidii. Sasa sisi tunakuja kujifilisi wenyewe. Yaani tumeanzisha ile jambo la harambee alafu sisi ilitutia umaskini. Maanake tumetumia almost milioni 3 na laki ngapi, ambayo ilikuwa ni hazina yetu tulikuwa nayo. Tungeweza tukafanya kitu kikubwa. Watu yani watu waje wachukue hazina ambayo tayari tunayo, alafu sisi tubaki sifuri. That's why I told you kwamba this amount of people, hii bajeti mlioipanga hii mwanangu, nilikwambia. Nasema hii hapa tunajifilisi wenyewe. Lakini kwa mtu ambaye unaelewa nini kinachoendelea, huwezi kukubaliana na bajeti. Tumejifilisi wenyewe. Alafu bado tunakaa hatutaki kumini serious katika kutafuta extra. Kwa sababu lengo letu ni kwamba tujazie hapo tulipokuwepo mara 100. Sasa tunarudi nyuma milioni 3,600,000 for what? Alafu wanakuja watu 8 pale. Yaani nyinyi tunahesabu kama, yaani idadi yenu nyinyi kuwepo pale hatuhesabu. Kwa sababu wewe ndo mwenye shughuli. Sasa nakuhesabuje? Mimi nahesabu wageni. Wageni walioko pale walikuwa wanafika ngapi? Nani ambaye akili yake ilimtuma akasema si hapa tumeshapata hasara. Alafu akaamua kuhesabu. Nani? Hakuna hata mmoja aliyekuwa serious. Lakini wageni pale hawakufika 20. Usiwahesabu waimbaji. Kwaya iliyokuja pale ya nani, usiwahesabu wale. Wale wamekuja kula tu. Wewe unampa plate ya shilingi 7,000. Alafu yeye katoa mchango, yani wote wale, yani 7 mara ngapi walikuwepo? Alafu wametoa shilingi 50,000. Do you think you know what is you are doing? Huh? Hata kama mtu hujaenda shule. Ndio maana Mungu anasema hivi, macho yenu yatiwe nuru. Sehemu nyingine anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. This is the problem of lacking of knowledge, understandings. Lakini kama ufahamu upo na maarifa, hawezi ever. Bwana alibarikiwe. Wanangu sikiliza. Mimi ni baba Pole sana kuliko baba wote, lakini ni baba mkali sana kwa mtu anayechezea maisha yake mwenyewe. Yaani mimi siwezi kuwa rafiki yako unayechezea maisha yako mwenyewe. It's more better unichezee mimi, but usichezee maisha yako mwenyewe, kwa sababu najua wewe kuja kupata uwezo wa kujitoa hapo baada ya kuchezea maisha yako ni ngumu, lakini mimi ukinichezea maisha yangu, I know how, what can I do ili nitoke hapo. Watu wengi wamecheza na maisha yangu, lakini bado hawajaweza kunikanyagia chini. I'm still surviving. I'm still doing the better. I'm still trying to believe in God. Yaani mimi najua tu Mungu wangu anaweza. Basi. Kwa hiyo wanangu, umeogopa kumfuata mtu, niletee hilo jina. Letee na namba yake. Jina Bwana libarikiwe. Mimi nimewafuata akina naambia 150,000. Alafu namwangalia kuanzia chini mpaka juu kabla sijamjibu. Ambia 150,000. Kurugenzi wa kampuni kubwa. Are you serious? Nasema bwana, mambo ni magumu sana, si unajua si na nani. Nikamwambia apart from that, miezi mitatu shindo kupata milioni na 500,000 wala. Kuna watu hapa. Unaweza ukasema labda mimi naongea wakati na negotiate nao usiku, mtu ananiambia habari ya laki, habari. Kaambia sasa wewe hii laki lengo lako kweli tupate sisi hiyo? Unamtengeneza mtu mpaka anakuambia niandikia hapo 500,000 mchungaji. Niandikia, niwapata watu wawili wa 500,000 katika hao niliofuatilia usiku. Lakini kama hauko serious na kama hujui kwamba unamfanyia nani hiyo kazi, my friend. Hallelujah. Praise the Lord of God. Praise the name of the Lord. Yeah. Aya, tutoke huko. Rudisha mawazo yako. Tunarudi nyumbani kukaa mezani pa Bwana ili tuweze kula pamoja na Bwana. Kama unaandika, andika, omba macho yako yatiwe nuru. Omba macho yako yatiwe nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Omba macho yako yatiwe nuru. Alafu naomba nikwambie kitu mwanangu. Kuwa na macho alafu kuona ni vitu viwili. Unaweza ukawa na macho, sio kipofu, lakini hauoni. Sio, unanielewa vizuri? Na hii ndio kitu inatutesa, tuna macho hatuoni. Hata Yesu aliwahi kuambia, mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini sio kwamba ni kiziwi. Hizi sauti za kijinga hizi anasikia, lakini sauti in the realm of the spirit, katika ulimwengu wa roho hasikii. Macho katika ulimwengu wa roho haoni. Jina Bwana libarikiwe. Yaani ukitegemea kuona vya macho haya ya nyama peke yake huwezi ku break through, huwezi. Lazima uwe na macho ya kuona vya rohoni. Ndio haya maombi ambayo nakwambia muombe Mungu akupe macho ya nini? Ya rohoni. Maana yake macho ya rohoni hayawezi kuona yasipotiwa nuru. Waefeso 1:8, Waefeso 1:18. Waefeso 1:18. Ujiulize kwa nini Mungu?
Neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Yatiwe nuru. Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
Ukishatiwa nuru, yani utajua, sio utaona, utajua.
Tumaini la mwito wako. That's why nimekwambia hivi, hatujui kwamba sisi tunamfanyia nani, ndio maana tumefanya kwa ulegevu. Lakini kama macho yangetiwa nuru, maana yake ungepata ufahamu wa kujua kwamba hili jambo ninalolifanya lina utukufu wa Mungu ndani yake. Na kama lina utukufu wa Mungu ndani yake, I'm supposed to be serious. Natakiwa niwe makini na nimaanishe.
Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Kumbe ukitiwa nuru katika macho utaona hata utajiri, utaona utukufu, utaona urithi kwetu sisi watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haujatiwa nuru, huwezi kuyaona haya. Utafikiri kwamba walokole ni dini fulani hivi wanaingiaga tu na kutoka, lakini huwezi kujua kilichoko ndani ya huu ulokole, huwezi jua wala huwezi ona kama macho yako hayajatiwa nuru. Huwezi ona urithi uliopo, huwezi ona utukufu ulioko, huwezi ona mamlaka ulizozibeba, huwezi ona ahadi za Mungu wako unazotembea nazo, lakini umeshindwa kuziconvert, umeshindwa kuzitoa katika ulimwengu wa roho, uzilete kwenye ulimwengu wa mwili ili uanze kufaidi ahadi za Mungu. Juzi Jumapili iliyopita tulikuwa tunajifunza habari za nini? Kama unakumbuka? Unaona tunavyouma meno. Na maana tulivyotoka hapa tumeacha kila kitu. Huo ndio urithi ambao umeuacha. Yaani hapo ulikuwa unapewa urithi, alafu umeuacha hapa hapa. Leo unaulizwa urithi wako ni upi aliokupa Mungu Jumapili, unauma meno. Hebu sema tena kwa ujasiri, wewe unayekumbuka. Lakini si unasoma? Mimi nataka usome huko kwenye bongo lako ili nijue kwamba uliupokea huo urithi, lazima ungeweka kwenye kifua chako. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi baba yako akikwambia, mwanangu sikiliza, siku mimi nikitoka duniani, hii nyumba ya kwako ni urithi wako. Siku ukiulizwa urithi wako kwa baba, utaanza kutafuta kwenye daftari usome. Utaanza kutafuta kwenye daftari usome. Hata wakikukurupusha kwenye usingizi saa hiyo hiyo, urithi unaotegemea kwa babako ni upi? Yani dakika sifuri tu atakwambia. Lakini urithi tuliopewa na Mungu kwa habari ya neno lake Jumapili halipo. Ndio maana Mungu anahitaji sisi tuombe macho ya nini? Macho yetu yatiwe nuru. Macho yetu yatiwe nuru. Nitakuelekeza umuhimu wa yaani sisi tunaona kama ni kitu cha kawaida. Isiwe kawaida kama wenzetu wa dini, yani hawaachagi kusema wakimaliza ibada zao na nini na nini, anasema Mungu awatangulie, Mungu awalinde, Mungu awaangazie nuru ya uso wake. Yani wanaongea kwa sababu vimeandikwa, lakini ile impact yenyewe iliyoko, maana yenyewe iliyoko kwenye ile neno na uzito wake bado. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata mimi baada ya Mungu kunipa somo linahusiana na nuru, nikasema hapa bila kuomba tutatoka wakavu. Tutatoka wakavu. Lazima tuombe Mungu atusaidie, atufungue. Hata tunapokwenda kujifunza, at least kuna mwanga katika macho yetu. Na tunaposema macho yatiwe nuru, haimaanishi yani tuseme hivi ni mwili, yani tuseme uumbaji wa Mungu wote kwako unakuwa umefanyaje? Ukitiwa nuru, uumbaji wa mwili wako wote Unakuwa umewezeshwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana sehemu fulani kwenye Biblia anasema hivi, jicho lako likiwa linaona, yaani mwili mzima unafanyaje? Uko katika nuru. Jicho lako likiwa na mwanga, mwili wote uko katika mwanga, uko katika nuru. Hebu tusimame. Naomba tuombe wanangu, naomba tuombe kweli kabisa, maanisha mwambie Mungu, ninaomba, naomba macho yangu yatiwe, macho yangu yatiwe, nipate kujua, nipate kuelewa, nipate kufunuliwa, nipate kuona vitu ambavyo havionekani. Unajua, unaweza ukakaa na mwenzako hivi, mwenzako anaona vitu wewe huoni. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani anaona vitu wewe huoni. Ndio maana unapenda kufanya vitu kwa kuiga wenzako wanafanya nini. Lakini madamu ungelikuwa unaona vya kwako, usingefanya vitu ambavyo wenzako ndio wanafanya. Maanake Mungu angekutia nuru, ungejua kabisa kwamba hiki ndio nakifanya. Yes, please. Naomba praise team wachache hapo watuongoze kwenye wimbo wa kuabudu. Yaani hivi, omba, mwambie Mungu nisaidie, naomba unipe uwezo wa kuelewa na macho yangu atie nuru. Macho yako akitoa nuru, utakuwa na uwezo wa kuelewa, utakuwa na ufahamu wa kuelewa, utakuwa unajua mapenzi ya Mungu, utakuwa unajua, yani utakuwa unajua.
Kidada.
Tunyoshe mikono yetu juu. Bwana Mungu, nasogea kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, nasogea kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, nasogea kwako. Yesu, unifanye
Unifanye kama
Bwana.
penda
Oh, Bwana Mungu, nimekuja kwako,
Bwana Mungu, nimekuja kwako,
naomba unifanye
fanye kama
kama Yesu, naomba nifinyange,
penda nifinyange,
nifinyange.
nifinyange,
Bwana unifanye
fanye kama.
Bwana Yesu, naomba nifinyange.
Sogea sasa mbele za Bwana. Sogea kwa imani mbele za Bwana. Sogea kwa imani mbele za Bwana. Jua ya kwamba Mungu yupo. Jua ya kwamba Mungu anakusikia. Jua ya kwamba Mungu anakusubiri wewe useme unachotaka.
Yesu, naomba nifundishe, nifundishe. Bwana unifanye
Tafadhali, tafadhali nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana kama ulivyoimba kwamba nasogea mbele za Bwana. Usiimbe kama story, usiimbe tu. Jua ya kwamba ulichokitamka na kiwe kweli. Sogea mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie. Mimi bado macho yangu hayaoni, bado mimi sijajua kila ambacho Bwana unataka mimi nikifanye. Hata hatima ya maisha yangu sijui, hata Kile kitu ambacho umeniletea humu duniani sijakijua. Hebu mwambie Mungu nisaidie. Omba kwa kumaanisha. Usijihurumie, omba. Omba, usijihurumie. Turashakatakapoto. Omba, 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 usijihurumie. Sharabakarabo. Risesakapataka. Ikiwezekana omba katika roho, omba katika roho. Bwana aweze kuona kile ambacho unakitaka. Tochekatakapo. Risekatakapo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu wa mbingu na nchi, naomba Bwana majeshi, Roho wako Mtakatifu atuangaze, Roho wako Mtakatifu atutie nuru, Roho wako Mtakatifu atufundishe. In the name of Jesus. Resekapotokoparayasa. Release your power of Holy Spirit upon us, O Lord, so that we can be able to see everything that is unseen. Otakashekepoto. Riseketakapotokorapos. Risekemata. Risekerabo. Kontoraka shekeribosa. Omba, omba, please. Omba, omba kwa kumaanisha. Omba. Akili yako iweke chini. Omba katika roho. Tosakataka. Sakatakarabo. Riseke potokotika. Ribeseke yamarikabotoyas. Omba, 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 omba. Sherebo konturabasi. Ritaka ya sheketoko. Baba, katika jina la Yesu Kristo, every power of delaying, of understanding, in the name of Jesus, I rebuke it. Father, Father God, in the mighty name of Jesus, I declare and I decree power of Holy Spirit, power of understanding, power of wisdom, power of knowledge. Release it to us, O Lord. Release power of understanding. Release power of knowledge. In the name of Jesus. Potaka shakarabo. Ribeseketakatikapo. Rakatakapotokotika. Risheketika potokorabos. Rishekapo. Rishekata. Rishekapo. Rishekapotorabos. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mtu mmoja aseme amen. Sema amen. Sema amen. Kaa sasa. Naomba ukae sasa. Ninachokiamini ni kwamba kila ambacho tutakijifunza, Mungu atakutia nuru ili uweze elewa. Kwa sababu yani isije ikawa kama desturi kwamba sisi tunasimama mbele yenu watumishi wa Mungu tunafundisha, kumbe tunapiga tu kelele. Yani natamani na ndo tamaa ya Mungu kwamba ukiingia nyumbani mwake upate faida, upate malisho, upate malisho. Malisho nini? Mafundisho ya neno lake. Utoke ukiwa na kitu kipya. Jina la Bwana na libarikiwe. Glory be to the Lord Jesus. Yani utoke una kitu kipya. Sasa tunapoomba macho yatiwe nuru, maana yake Mungu atuwezeshe tutoke na kitu kipya. Kila tunapoingia nyumbani mwa Mungu tutoke na kitu kipya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusome hii kitabu cha Mwanzo 1. Some mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Naomba nenda haraka, alafu then mimi nita
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5.
yes.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Weka pause hapo unaposoma. Si una kamkato pale? Weka pause.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mstari wa 4, weka pause hapo kwenye unaposoma.
Mungu akaona nuru
Yes.
ya kuwa ni njema.
Huyu mkato hapo una muhimu sana. Sio kwamba ulikosea. Kwa sababu ukilisoma ile neno ni kama ungeweza tu kaunganisha. Lakini wao walioandika Biblia kwa lugha ile ya kwao ya kibiblia, Kiaramu na Kiyunani, wana maana kwamba hiki kitu kinajitegemea. Yaani kutoka Mungu akaiona nuru ni kitu kingine, na kwamba ya kuwa nuru ni njema ni kitu kingine. Tuendelee mwanangu. Mstari wa 4.
Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Yes.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Tuishie hapo. Baba Mungu, katika jina la Yesu, neno hili Bwana, naomba uachilie nuru yako masikioni na rohoni mwa watoto wako. Mafunuo yaliyoko hapa Mungu upate kuyaachilia kwao kwa jina la Yesu. Tumwa wako saidie, saidie katika jina la Yesu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hivi unajua kitabu cha Mwanzo nani aliandika? Musa. Manake haya ni mafunuo ambayo Mungu alimpa Musa kumfunulia mambo yaliyokwisha kuwepo huko. Sawa? Mungu alitaka tujue kwamba hivi kulisha kuwepo na dunia na nchi. Yaani nchi na mbingu zilishakuwepo. Sasa hatujui ilikuwaje, lakini ishafanyaje? Ndio maana akasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akaishia hapo. Mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Yaani ukiwa manake ni mahali hakuna kitu, si ndio? Hakuna chochote. Yaani ukiwa. Kwa mfano mtu akisema hii nyumba ni nyumba ya ukiwa, wewe unaweza kupata picha gani? Manake kama ni chakula hakipo, kama ni uzao wa watoto haupo, kama ni nyumba haipo, yani kila kitu hakipo. Lakini haikutosha, akasema ni utupu, ni ukiwa. Yaani utupu na ukiwa ni vitu vinafanana, hakuna chochote kinachoonekana hapo, si ndio jamani? Kuna mtu hajaelewa hapo. Ukiwa na utupu, nchi ilivyokuwa wakati Mungu anaiona, yani mafunuo yale ambayo Musa aliyaona, mbingu, yani mbingu na nchi ilikuwa utupu tena ukiwa, alafu giza lilikuwepo ambalo lilikuwa juu ya uso wa nchi, uso wa nchi, na vilindi vya maji pia giza lilifanyaje? Lilitanda. Lakini atawaambia roho ya Mungu ikatulia juu ya nini? Ya uso wa maji. Roho ya Mungu, roho ya Mungu. Sasa pointi yangu kubwa iko hapa kwenye mstari wa 3. Anasema Mungu akasema iwe nuru, Nuru ikafanyaje? Ikawa. Jesus, naomba nisaidie. Yaani watoto waelewe hapa. Mungu akasema iwe nuru. Na nuru ikafanyaje? Ikawa. Sasa uumbaji ndio unaanzia hapo. Mstari wa 4. Mungu akaiona nuru. Sikiliza, wakati anatamka kwamba iwe nuru. In other word, mimi sijui, lakini kulingana na maandiko ni kwamba hivi hata Mungu hakuijua sura ya nuru huwa inafananaje. Unaweza kubaliana na mimi? Mimi sijui. Lakini kulingana na muktadha wenyewe wa andiko unaonyesha kwamba Mungu hii nuru hakujua kwamba itakuwa kwenye mfumo gani. Lakini nuru ilipotokea ndio Mungu akaona. Sema Mungu aliona baada ya nuru kutokea. Mungu aliona baada ya nuru kutokea. Hivi wewe kama usipotiwa nuru, macho yako asipotiwa nuru, kuna kitu utaona wewe? Kuna kitu utaona? Sasa Mungu mwenyewe nuru alipoisema iwe nuru, yeye kwenye ufahamu wake alikuwa anajua tu kwamba nuru ni kinyume cha ile giza. Giza silikuwepo, limetajwa pale. Akajua kabisa kwamba kitu ambacho kinaweza kikapingana na hili giza ni nuru. Kwa hiyo iwe nuru ili ipingane na nini? Na giza. Maana yake nini? Maana yake kitu ambacho yeye hakioni hapata kufanyaje? Kukiona. In other words, tunaweza tukaifanya kuwa Mungu aliposema iwe nuru na ikawa, tunaweza tukafanya ni mfumo fulani wa maombi. Mungu asingekuwa na mtu wa kumuomba atengeneze nuru, ni yeye mwenyewe. Ila ukijaribu kuangalia katika ulimwengu wetu sisi kama wanadamu na Mungu, ni mfumo wa kuomba ambao ndio tumefanya sisi hapa kwamba Mungu macho yetu atiwe nuru. Lengo la kutiwa nuru nini? Ili tuone. Sasa Mungu anasema hivi, Mungu akaiona nuru, koma. Yaani hiyo statement inajitegemea. Mungu akaiona nuru. Maana yake alikuwa, si ilikuwa haipo. Si ilikuwa haipo nuru. Ndio ameiona sasa. Unaelewa vizuri? Baada akaiona, kuiona ile nuru akagundua kwamba nuru ni njema. Kwa nini ni njema? Ni kwa sababu ilimfanya yeye kuona ile nchi iliyokuwa utupu, kuiona ile nchi iliyokuwa ukiwa, kwamba kumbe ninaweza nikafanya kitu kutokana na haya yaliyoko hapa kwa sababu ninaona. Are we together? Mungu alianza uumbaji pale baada ya kuona kwamba hii nchi haina chochote, lakini kuna vitu vinaweza vikafanya nchi ikawa na chochote. Unanielewa? Akaanza kuona kwamba sasa wewe giza, wewe giza lazima ujitenge. Yani ile giza, ile nuru ilipotokea, si automatically giza lilifanyaje? Lilikimbia. Lakini giza haliwezi likaondoka milele, haliwezi kuondoka milele. Akalitengenezea mfumo kwamba wewe nakuruhusu wewe unaonekana kwa kipindi fulani, lakini kwa kipindi fulani usionekane. Ndio akatengeneza mchana na nini? Na usiku. Mimi huko sipo, mimi niko hapa. Niko hapa, point yangu iko hapa. Mungu alianza kuona kwamba nini afanye baada ya nuru. Unaelewa? Point yangu ndio iko hapo kwamba hata Mungu mwenyewe hakuanza uumbaji kabla ya nuru kuwepo. Ndipo akaanza kuona kwamba sasa hii nchi ni itenge na maji. Nchi ikae peke yake, maji yakae peke yake. Ukiendelea kusoma huko utakuta mambo mengi. Baadaye akaona ngoja nitenge na maji mengine akae juu mengine. Hii nchi ilikuwa ni moja. Sawa. Lakini mbingu sio moja. Mbingu ni plural. Mbingu zilikuwa nyingi. Unanielewa vizuri? Nchi ilikuwa ni moja.
Mbingu na nchi, akaumba mbingu na nchi. Mbingu ni nyingi, nchi ni moja. Akayatenga maji, akaanza kuona maji kaa kule, we ardhi kaa huko. Ndo akaanza kusema hii ardhi ukipanda hapo mchicha utaota, lakini lazima ukamchukue yule maji wasaidiane na huyu. Hii ardhi kuna madini ya thamani huku chini. Hii, yani akaanza kuona kila kitu alichokiumba. Kila alichokiumba ni kwamba alianza kuviona, kwa sababu nuru inamwangazia kuona. Akajua hapa hakuna majani, hapa hakuna ndege, hapa hakuna wanyama, hapa hakuna hiki. Lakini baada ya kuona, umeona umuhimu wa kuomba kila siku Mungu atie macho yako nuru ili upate kuona. Unaona umuhimu wake? Umeona umuhimu wake? Sikiliza nikwambie mwanangu, watu wengi kwa kutokuona wameharibu hatima za maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Labda nikupe mfano mmoja. Mimi wakati nakuja Kilombero hii, nilifikia kwa ndugu zangu. Pale nilipo nyumbani kwangu pale, kile kiwanja unachokiona nimejenga nyumba kuanzia huku mpaka kule mwisho, nilinunua shilingi 21,000. Niliponunua kile kiwanja, manake kule kulikuwa kuna migomba, kulikuwa kuna yani ni shamba la yani ni shamba. Wamepanda kule migomba, mbaazi, magimbi, sio na nini. Mimi nikanunua. Nilichekwa sana. Nilichekwa sana. Ndugu zangu ananiambia, wewe una akili sasa, wewe unaenda kununua porini kule. Sasa umenunua shamba, umenunua kiwanja. Mimi nawaambia nimenunua kiwanja. Walikuwa wananiona kichaa fulani hivi niliyepungukiwa. Wao wako kule barabarani main road kule ndo wamenunua kule. Ndio wanakojenga kule. Mimi nimeingia kule ndani ndani kabisa kwenye migomba, kwenye nini, ndio nimelipa hela kule. Alafu akaniona sina akili. Lakini kumbe macho ya rohoni yalitiwa nuru na Mungu. Mungu akaniambia, chukua hapo mwanangu. Kwa muda mchache sana huu mji utaitwa Washington. Marekani kwa muda mchache utaitwa mtaa wa Washington. Kwani kule hakuitwi mtaa wa Washington sasa hivi? Ule ni mtaa wa Washington. Maana yake ukienda pale unakuta ile structure ya ujenzi pale na nini. Kumekuwa kama kuna, alafu watu, yani Mungu akawapanga watu wenye akili, wamejenga wakiacha njia za kupitika magari na kila kitu. It means kwamba Mungu alinitia nuru, nikaanza kuona yatakayokuja, sio yaliyoko leo. Sikiliza, Mungu akikutia nuru uangalie sasa, unaangalia ficha. Jina Bwana libarikiwe. Ndio maana watu wamekimbilia mjini tu, wanafikiri issue iko mjini, maanake hawana macho ya kuona. Wanafikiri kwamba mafanikio yanapatikana wapi? Mjini tu. Lakini wakasahau Mungu anasema nitakubariki mjini, nitakubariki wapi? Baraka za Mungu hazina mipaka, ili mradi tu macho yako yametiwa nini? Uone huko shamba unakokwenda, unaona nini? Unaona nini huko shamba? Au unajipeleka tu? Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uwe una kitu unaona. Mzee Mbata, naomba uniambie, baraka ziko mjini tu? Baraka ziko mjini tu hapo? Muulizeni Mzee Mbata, atawaambia kwamba hivi ninyi mna, yani mmebanana hapa. Msimuone hapa, anakuja tu kusafisha safisha macho. Lakini maisha na hatima iko shamba. Unanielewa vizuri? Kipato anakipata kutoka shamba. Matumizi ya makubwa makubwa anapata kutoka shamba. Hata kama amewekeza hapa, amejenga nyumba na amepangisha na nini, mpaka ugombane na Watu wenyewe wamekuja kujishindilia hapa, hata issue hawana, wanakuja kukodi nyumba za watu, hata hela ya kulipa kodi hawana. Yaani ni kupambana nao. Uongo mzee Mbata? Lakini wewe ukiwa kule, yaani unajitanua, unafanya unachotaka kukifanya kwa wakati unaotaka wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi nikikumbuka, hata mimi mwenyewe nikikumbuka wakati nanunua kule, kiukweli kwa mtu ambaye hakufunuliwa na Mungu, anaweza kaona huyu jamaa anapoteza muda. Jina la Bwana libarikiwe. Ni sawa na kumuona mtu ameenda kijijini, ameamua kuwekeza kule, alafu kamuona hana issue. Ngoja nikwambie, subirie baada ya miaka 10. Subirie baada ya miaka 10. Utakuta watu wote wamemfuata kule. Unapomfuata unakuta kwamba yeye ndio jina, yani kile kijiji au kile kinajulikana kwa jina lake. Hata ukisema ukafungua biashara tena, kwa sababu kumeshachangamka, kuna watu wameshakamata jina. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe niambie leo hii unataka kufungua, wewe hapo sasa hivi katika wanangu hapo, unataka kufungua hardware hapa sasa hivi hapa Ruaha. Do you think you can earn anything? Kwanza utakuwa na mtaji wa bei gani? Na unaupata wapi? Utafungua, hata kama utafungua ukaweka vitu vinavyofanana na wenzako, bado huwezi kutoka. Kuna watu wameshatamalaki kwa majina yao, influence zao. Yaani unajua kabisa hardware ni fulani, hardware ni fulani, hardware ni fulani. Wewe Assenga, wewe nani anakujua? Hardware Assenga. Hardware sio Assenga, hardware akina Amani, akina Msuya, akina hardware. Ndio wanajua. Sasa leo mimi nijifanye, hata kama kuna viela nimeokota, nijifanye nikafungua hardware, sitakuwa sina macho ya kufanyaje? Eti kwa sababu tu mjini ni sehemu ya biashara. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Alafu wakati huo sasa nimenunua kule porini, kaanza kujenga kule. Nilimwaga, yani nilimwaga limsingi la nyumba. Kuanzia nyumba ya kwanza mpaka kule niliweka msingi kwa imani, yani sielewi najengaje. Lakini mimi akili yangu naambia hivi, weka msingi kote, alafu jenga nyumba ya kuishi kwanza. Mama yuko hapa, kajenga kwanza nyumba ya kuishi. Wakati tumeshaingia kwenye nyumba ya kuishi, kwenye ule msingi ambao upo bado tumekaa, ndio tukaanza kupandisha nyumba. Maono ni nini? Nyumba hii ya biashara. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto wa kwanza alipozaliwa ndo naanza ujenzi juu ya ile foundation. Mtoto wa kwanza. Baada mtoto yule anaingia darasa la kwanza. Zamani mpaka ufikishe miaka 7 ndo unaingia darasa la kwanza. Alipokuwa anaingia darasa la kwanza ndo nimemaliza ujenzi wa nyumba. 7 years. Ya Bwana alibarikiwe. Macho ya kuona. Wewe unataka ulale maskini kesho uamke tajiri. How comes? Huna vision, huna maono wala macho ya kuona kwamba hiki kitu unachokifanya huko mbele na kuaje. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi wakati najenga pale nilikuwa najua hivi, wakati huo kuna kiwanda. Kuna kiwanda hiki huku kiwanda. Na watu yani walishaanza kujenga kiwanda kingine. Mimi kwenye akili yangu nikawa nawaza kwamba hivi, hiki kiwanda siku kitakapokuja kuisha kutakuwa kuna uhaba wa uhitaji wa nyumba za wageni, kwa sababu wageni wengi watakuwa wanakuja aidha kuchukua sukari, aidha kufanya nini, hawana sehemu za kulala. Sasa mimi nawekeza, nafikiria mambo ya miaka 10 ijayo. Jina Bwana libarikiwe. Na nilipokuja kumaliza ile, ndo na wakati muafaka kabisa kwamba sasa watu wanamwagika. Sasa hawakumwagika tu kwa ajili ya kiwanda, watu walishaanza kuwa na mashine za kukoboa mipunga. Hata mimi nikiwa mmoja wapo nishakuwa nao wakati huo.
Watu kutoka Zanzibar, wa Pemba walikuwa wanamwagika, hawana sehemu za kulala. Mpaka ile nyumba nikaiona tena ni ndogo, tukaanza kuexpand. Jina Bwana libarikiwe. Macho ya kuona. Mwambie Mungu, nipe macho ya kuona. Macho yako yakitiwa nuru, mwanangu, unaona vitu ambavyo wenzako haoni. Macho yako yakitiwa nuru, utaona kilicho kizuri, utaona kilicho kibaya. Mungu mwenyewe baada ya nuru akaona, kumbe giza na nuru naweza kulitenga. Akaanza kuona uzuri wa nuru. Nuru imempa kujua kwamba natenganisha ile giza, natenganisha ile maji. Na hiki nafanya hivi, hiki nafanya hivi, hiki nafanya hivi, hiki nafanya. Baada ya kuwa nuru imefanyaje? Hiyo nuru mwanangu ilikuwepo. Si unanielewa? Hiyo nuru ilikuwepo, lakini alikuwa hajadeclare, alikuwa hajaitamkia kwamba iingie katika utendaji. Jina Bwana libarikiwe. Ile roho ya Mungu iliyotulia juu ya vile vilindi vya maji, ile ilikuwa ndio nuru yenyewe. Sema amina. Ile nuru iliyotulia juu ya vilindi vya maji, ile alikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa nyakati hizi tunamuitaga hivyo. Si unanielewa vizuri? Sasa yule ndiye muumbaji. Yaani baada ya kuangaza sasa ndo akafunua. Baba, manake Mungu hayuko peke yake, wako watatu. Tunanielewa vizuri? Yule alipopewa jukumu la kuangaza, asiatamie, aangaze, ndo akaanza kuona. Baba, hapa unaweza ukaweka kisima, hapo unaweza ukaweka bahari, hapo unaweza ukaweka mlima, hapo unaweza kuficha nani huko dhahabu, manake watoto watakuja kugombana kweli watakapoziona ziko juu juu watauana, tuzifiche huko chini. Ya hivyo. Lakini baada ya kuona rishakapoto, I declare the Holy Spirit power to be upon you from now on in the name of Jesus. Yani Mungu aachilie nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo nguvu itakupa kuona tu vitu ambavyo havionekani. Sasa walionicheka wakaja akabomolewa majumba hapo juzi juzi hapo, siuliona? Kaambia umejenga barabarani nyie, tokeni, piga magreda, bomoeni wenyewe au sisi ndio magreda. Jina la Bwana libarikiwe. Mjinga akawa mjanja, mjanja akawa nani? Kwa sababu ya nani? Nuru. Macho yalitiwa nuru na Mungu. Huyu aliyesema Mungu, Mungu akubariki, kwa sababu nuru yenyewe ndio Mungu mwenyewe. Ngoja tuende huko mbele utaona. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani naomba uelewe kwamba hivi Mungu alianza kuona na kuanza kufanya uumbaji baada ya kuona. Yaani ile nuru akaona hiki ni kitu chema sana cha mimi kufanya kazi yangu ya uumbaji. Akasema nikaona nuru kuwa njema kwa sababu imenipa kuelewa kizuri kikae wapi, kibaya kikae wapi, nini kifanyeje. Nuru ilimfanya kujua. Kwa hiyo wewe ukishindwa kumwomba Mungu akupe nuru, mwanangu, huwezi ukajua kizuri ni kipi, kibaya ni kipi, nini cha kufanya hapa, nini cha kufanya kijijini, nini cha kufanya hupi, nini cha kufanya. Huwezi. Hata kama una degree 6, hata kama una degree 6 za tena sio za kawaida, za uchumi. Amen. Ukienda kujifunza mambo ya entrepreneurship, mambo ya ujasiriamali au uchumi, wanakupa kanuni za kwao. Wanakuambia mwanangu, ukitaka kufanya biashara yoyote, vitu hivi lazima uzingatie. Anakuambia moja, population density, angalia wingi wa watu walioko kwenye eneo hilo. Mbili, angalia industrial, kama ni industrial areas, sehemu ambayo kuna viwanda viwanda. Yaani kuna vitu wamekutajia tajia hapo. Angalia sijui kama kuna miundombinu.
Barabara za kufika hapo unapotaka kufanya biashara na kutoka. Angalia huduma ni muhimu kama umeme. Angalia nini, lakini that is a human being knowledge. Iko elimu ya Mungu inayosema hivi, macho yako yatiwe nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani nafikiri biashara zote zilizoko hapa zinahitaji barabara, zinahitaji umeme, zinahitaji sijui nini? Ziko nyingine unafanya na unapata mamilioni ya pesa. Hauhitaji barabara wala hauhitaji umeme wala hauhitaji hivyo walivyovisema, sijui njia panda, sijui viwanda, sijui nini. Amen. Are we together? Are we together? Do you understanding what I am teaching you? Unaelewa nachokufundisha mwanangu? Hizo kanuni zipo na zinatenda kazi kwa watu ambao wanatumia hekima ya kibinadamu. Na Mungu anaachilia hizo baraka kwa sababu ndio akili walizonazo, walizopewa na nani? Sasa wanazitumia wao akili zao wenyewe bila nani? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu mwanangu, hakuna cha aliyeokoka, hakuna cha ambaye hajaokoka ambaye hakupewa akili. Kila mmoja amepewa nini? Akili. Kwa nini nasema kila mmoja amepewa akili? Kwa sababu Mungu ni nuru. Sawa? Nuru ndio itiayo akili. Na hakuna mwanadamu yoyote ambaye hana nuru ya Mungu ndani yake, isipokuwa imeatamia. Tunaelewa? Yaani kila mtu anayo nuru. Lakini nuru hiyo ni sawa na ile nuru ambayo ilikuwa imeatamia kwenye vilindi vya maji wakati wa uumbaji wa mwanzo. Ipo nuru, lakini hiyo haijapewa authority ya kufanya kazi. Haijaamuriwa kufanya kazi. Jina Bwana libarikiwe. Ndio maana Biblia inatuambia tumepewa amri. Amri ndio itaiambia nuru iliyoko ndani yako inuka. Amri ndio itakayoambia akili yako iliyoko ndani yako inuka. Amri. Lakini lazima ujue kwamba hiyo amri ni nani? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akaita nuru mchana, giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Wewe endelea hivyo mpaka siku ya sita, sijui ya ngapi, uone kwamba Mungu hivi vyote alivifanya baada ya kuona. Na kuna sehemu nyingi anasema hivi, kaona kwamba si vema. Ikaona kwamba si vema. Manake bado anacheza kwenye kuona. Huwezi ukagundua kwamba si vema kama hujaona. Si unanielewa? Mungu akamwangalia Adamu. Akamwangalia Adamu jinsi anavyohangaika. Kwa sababu anamuona na vile anavyozunguka zunguka. Anajigonga gonga tu. Kama ni nyakati kama hizi, yani ungekuwa siku nyingine kaungua na sufuria, siku nyingine mboga imekuwa maji sana, siku nyingine chumvi imezidi. Kama ingekuwa nyakati kama hizi. Kwa nini? Mungu anaona. Kama angekuwa aone asingejua kwamba si vema Adamu awe peke yake, asingesema. Lakini kilichomfanya mpaka akaona si vema, aliona. Tena maandiko yenyewe yanasema Mungu akaona sio vema. Kwa nini hakuanza kwa kusema kwamba hivi Mungu akamfanyia Adamu bila kutamka kwanza Mungu akaona? Iko siri katika kuona. Iko siri katika kuona. Na katika kuona hakuwezi kuwepo bila nuru. Na nuru ni Roho Mtakatifu ambaye wao walikubaliana kwamba sasa na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Walikubaliana. Lakini Mungu anakuja anaangalia, anasema, lakini huyu si vema, ngoja nimfanyie msaidizi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini si kwamba msaidizi ndo alikuwa anafanyika pale. Mwanadamu ni mmoja, roho ni moja, lakini aligawa katika utendaji. Tuko pamoja? Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Na hii?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5.
Yes.
Neno la Mungu linasema, na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake na kuhubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Mungu ni nani?
Ni nuru, ni nuru
Mungu ni nani? Na hakuna giza la namna yoyote ndani Kwa nini?
yake.
Kwa sababu nuru haiwezi kuchangamana na nini? Giza. Kwa hiyo Mungu ni nuru. Unaposema Mungu, yani unapoomba macho yako yatiwe nuru, maana yake unamwambia Mungu, ninaomba uingie ndani yangu utende kazi pamoja na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Mungu akiwa ndani yako, automatically giza litakukimbia. Mungu akiwa ndani yako, giza litafanyaje? Litakukimbia. Ulikuwa na usanii usanii utaishia hapo. Ulikuwa na kona kona zitaisha hapo, kwa sababu yeye ni mtakatifu, hawezi changanya. Yaani utakatifu maana yake yeye ni special, hakuna tena kitu kingine zaidi ya yeye. Sasa yeye akishakaa ndani yako, hakuna kitu kingine chenye uwezo wa mfano wa katika ulimwengu wa roho kinachoweza kukaa pamoja naye, ikiwepo giza, giza la tabia, giza la laana, giza la mikosi, giza la kutokujua nini ufanye, haiwezi kuwepo. Lakini Mungu akiwa ndani yako, manake anakuangazia, macho yako yataona, mwili wako mzima utakuwa uko, yani utakuwa unaangazwa na hii nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Anasema na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake. Kwa nani? Kwa Yesu. Na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akasema, mimi ndio nuru ya nini? Mimi ni nuru ya nini? Yeye yupo, sio kwa walokole tu, yupo mpaka kwa wapagani. Hiyo nuru ipo, na ndio inawafanyaga watu wafike mahali wanajisikia hukumu. Yaani pale unapomhubiri injili mtu, nataka nikuambie mwanangu, kama hujatiwa nuru yoyote na Mungu, mwanangu, shetani ameingia tena. Kama hujatiwa nuru na nani? Na Mungu, huwezi hata ungelihubiri usiku na mchana, huwezi sikia kitu chochote. Lakini ukisikia sangula inapigwa, masikio yako yanasikia kila kitu. Ukisikia wanaimba nyimbo za ndombolo huko, utasikia kwanza mpaka mwisho, na utazikariri zote, yani utaimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini sio neno la Mungu, haliwezi kugusa mahali popote, kwa sababu hujatiwa nuru katika masuala ya kumjua Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maamuzi anayoyafanya mtu kwa habari ya Mungu ni kwamba ile nuru imeingia kwenye kutenda yaliyo ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Yesu akasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Katika kitabu, katika Injili ya Yohana, nafikiri sura Sura ya kwanza mstari kama wa 5 anasema akafanyika nuru. Anasemaje? Shindwe shetani kwa jina la Yesu. Moja ngapi pale? Kwamba Yesu ni nuru, alikuja kwetu. Hujaiona mwanangu? Ndani yake ndimo ulimokuwapo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Huyo ni nani? Ni Yesu. Ndani yake mlikuwemo uzima, nao huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Huyo ni nani?
Yohana.
Yohana 1:4 na 5. Lakini Yesu ndiyo nuru ya ulimwengu. Yesu ndiye ambaye ni uzima. Uzima wa kila kitu umo ndani ya Yesu. Uzima wa afya yako ndani ya Yesu. Uzima wa biashara yako ndani ya Yesu. Uzima wa ufahamu wa akili zako ndani ya Yesu. Uzima katika mashamba unayoyalima yamo ndani ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Uzima ni nuru, na nuru ni Yesu. Na nuru ikija kwako, vitu ambavyo ulikuwa uvioni unaanza kuviona. Baraka zilizokuwa zimefichwa unaanza kuziona. Milango iliyokuwa imefungwa unaanza kuiona ukapita. Kama mlango wa baraka ulikuwa umefungwa, ulikuwa uone, lakini nuru ikiwa ndani yako utaona mlango ule, alafu utauona uko wazi, alafu utaenda kuifuata baraka. Nuru. Kwa hiyo unaweza kuona ni umuhimu wa kiasi gani kuhakikisha kila unapoamka, kila unapotembea, kila unapolala, mwambie Mungu, nitie nuru. Nuru yako iangaze akili zangu. Nuru yako iangaze ufahamu wangu. Nuru yako itembee pamoja na mimi. Maana yake nini? Unaomba Yesu usiniache. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani vyovyote unavyofanya unacheza tu na Yesu. Yesu usiniache. Yesu tembea pamoja na mimi. Yesu nishike mkono, nionyeshe wapi niingilie, wapi nitokee. Huyo peke yake ndiye nuru, na anaona, na yeye alishajua tangu mwanzo kwamba nuru ni njema. Akaanza kuona vitu ambavyo yeye mwenyewe haoni. Kwa hiyo yeye akawa ambaye ndio Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Yesu anaondoka duniani, amemaliza kazi, alisemaje? Nawaachia nini? Nawaachia nini? Achana amani. Asema nawaachia msaidizi. Ambaye ni nani? Huyu msaidizi atatusaidia nini? Kuona. Atatusaidia nini? Kuona. Yaani akisha kaa ndani yako utaona kwamba hii ni dhambi, hii sio dhambi. Si anasema atakushuhudia kwa habari ya dhambi. Kama roho hayupo, huwezi kujua kwamba hii ni dhambi unafanya. Hata kama unajua, huna nguvu ya kuiacha. Kama nuru ipo, utatambua kwamba hili nikilifanya nitapata faida, hili nikilifanya sitapata faida.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mwanangu unanitesa na beti wakati ila beti nimekupa jamani. Lakini hii kazi ya shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Macho yako yakitiwa nuru, mwanangu nakwambia, macho yako yakitiwa nuru, hakuna mkwamo. Mwambie jirani yako, hakuna mkwamo. Hakuna mahali utakapokwamia. Na hata ingelisimama mlima mbele yako, bado imani yako inakupa kujua kwamba hili jambo ni la kitambo tu. Anayepitaga kwenye majaribu akafadhaika ni yule ambaye hajui kwamba hivi hapa natoka sitoki. Lakini mtu ambaye macho yake yametiwa nuru anaona hapa natoka. Kwa hiyo hawezi kufadhaika kwa sababu anajua hapa natoka. Yaani ukijua kwamba mimi hapa navuka, huwezi fadhaika. Amen. Ukiumwa kidogo tu ukaanza kuwaza sijui nitakufa. Yaani nataka kukwambia hivi, hata na huo ugonjwa unazidi. Lakini ukijua kabisa kwamba haya ni mapito tu, na kuambia hivi, hata hayo maumivu uliokuwa unasikia yanajigawa nusu, anampa shetani, nusu ndio inabaki kwako. Kwa sababu unatumaini kwamba hapa nafanyaje? Hapa natoka. Alafu ulishajua kabisa kwamba mimi sio mtu wa kufa leo wala kesho. Ulishajua. Kwa nini unajua? Kwa sababu unatembea kwenye kanuni za Mungu. Nani akuue sasa? Maandiko yanasema shetani ana uwezo wa kuua mwili, si ndio? Lakini hana uwezo wa kuua nini? Kuua roho. Hata hilo neno alikuwa amemwambia Ayubu kwa sababu zake za msingi. Isipokuwa Waefeso wanatuambia waheshimu baba yako na mama yako, uweze yani uishi miaka mingi tena iliyojaa baraka, yani hakuna mlango wa kufungwa hapo. Sasa kama wewe hilo unalitekeleza, terms of condition, unajua kabisa kwamba kanuni na masharti ya kuishi miaka mingi na kubarikiwa ninatembea humu, unakuwaje na mashaka? Wanaokuaga na mashaka ni wale wanaonjaonja dhambi, unaonja, yani unajua kabisa Mungu kesha nikasirikia hapa, ananipiga tu hapa nakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wewe ukitaka kuwa free, nuru ya Mungu itembee pamoja na wewe, ikufundishe kujua kwamba hapa sio kwa kupita, hapa ndio pa kupita. Utakuwa na amani, utakuwa na mafanikio, utakuwa na ujasiri, yaani utajiamini, unajua unakokwenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa wanangu, mimi nataka nikuambie kwamba kama Mungu aliona nuru kuwa ni njema, sisi kwa nini tusione kwamba kutembea katika nuru ni kitu chema? Kwa nini tusijue kwamba kutembea katika nuru ni kitu chema? Kama Mungu ilimfanya kujua kwamba nuru ni njema na ikampa kuona, akajua nifanye hiki na hiki nisifanye, hiki nikifanya kwa sasa, hiki fanya. Kuna alichokifanya siku ya kwanza, kuna alifanya siku ya sita. Vyote hivi alikuwa anajua kabisa hiki ndio kitangulie, hiki kisitangulie. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unaanza kununua gari la kutembelea wakati umepanga nyumba. Una nuru ya Kristo iko ndani yako kweli? Macho yako yanaona? Hii ni shida ya kutokuwa na macho ya rohoni. Haleluya. Unatamani kujenga nyumba kubwa ya kuishi, lakini huna hata nyumba moja inayokuingizia hata 100. Jina Bwana libarikiwe. Huko nako ni kukosa nini? Malengo. Na malengo huwezi kuyaona kama una nini? Una macho yaliyotiwa nuru.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nilikwambia hivi, nilijenga foundation ya nyumba tatu. Foundation ya nyumba tatu, na kila nyumba sio vyumba hii 8, 10, 14, foundation imekaa tu hapo. Manake tayari nilishaona huko nako kwenda nahitaji vitu vinavyofanyaje? Vinavyozalisha, sio vinavyokula tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kama mimi ningejenga nyumba ile ya kuishi alafu nikabaki nayo, sikuweka tena mitego ya kuzalisha, nyumba ile ilichakaa ikachakaa kabisa, ningeweza kuirenovate kama ilivyo sasa hivi? Ningetumia hela gani? Sadaka. Sadaka. Kwa hiyo macho yalishaona kwamba hii nyumba kuna siku itachakaa. Sasa ikichakaa itajengwa na nani? Inawezekana itakapochakaa mimi nguvu zangu za kushika jembe nilime hata robo eka nitakuwa sina. Nafanyaje? Kaanza kuwekeza. Ni nuru ambayo Mungu aliitia ndani yangu, japokuwa sikuwa na Mungu. Ndio maana nakwambia hivi, hata pamoja na kwamba nilikuwa sijaokoka, lakini nuru ya Mungu ilitembea pamoja na mimi. Na najua kwa nini nuru ya Mungu ilitembea pamoja na mimi nyakati hizo. I was very very serious kwa kuhana parents, yani kwa kuwaheshimu baba na mama. Hii kitu siri niliigundua mapema kabla hata, yani nikiwa mdogo. Mpaka marehemu baba yangu anafariki. Marehemu baba yangu alipokufa. Unajua watu wa zamani walikuwa wanafunuliwa tu kwamba muda umefanyaje? Umefika. Mimi niko shuleni, nakumbuka nilikuwa darasa la 6, na shule ndio hiyo hiyo ya mission, na hospitali ndio iko hapo hapo. Baba yangu alimleta usiku, melazwa pale. Manake Mungu alishamwambia kila kitu. Jina Bwana libarikiwe. Lakini hakufa mpaka nilipofika mimi. Jina Bwana libarikiwe sana. Yaani nilipofika pale akaanza kunieleza, sasa mwanangu, ukifika nyumbani utaishi hivi, utaishi hivi, kile utakiweka hapa, hiki utakifanya hivi, hivyo. Jina Bwana libarikiwe. Anaongea, mimi najua ananipa maagizo kwa sababu yeye atalala hospitali ili mimi nifanyeje? Nirudi kule. Anaambia wahi kufunga mlango. Usahau, unakumbuka pale kuna mkuki, usikae mbali, ukae karibu na kitanda. Sasa mimi nikajua yani ananieleza kwa sababu tutarudi, yeye hayupo kama baba, basi na mimi nisimame kwenye zamu. Na wakati huo kaka zangu wote hawapo, wako huku, mimi ndo niko kule. Jina la Bwana libarikiwe. Amemaliza kuongea hivyo, nikakuta anatapika. Nikamnyanyua, nikamshikilia hivi. Naita nesi, nesi. Nesi wamefika pale na daktari wanapima na nini na nini. Wanaongea Kiingereza. Mimi wanaongea Kiingereza kwamba huyu ameshakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani niliposikia wamesema huyu ameshakufa, nilichokifanya nilitoka pale, katoka nje mbio, kimbia nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mimi hizo baraka zinanipaga ujasiri na ndo zinanipaga macho ya kuona. Niliwaheshimu, niliwapenda. Alafu mamangu naye alipokuja kufariki, mimi nilikuwa JKT, aliacha shilingi 1500 akawaambia, kulikuwa na mjomba wangu anakaa naye pale, akamwambia yani mwanangu akija fulani, hii mpe. Ile hela haijawahi mwanangu, haijawahi isha mpaka leo. 1500. Yani hivi utaishiwa mpaka, lakini kesho unaibuka una hela. Kwa nini?
baba na mama. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa, yani hata nikiumwa najua nikija kwa Mungu, Mungu ananiambia 80 ukiwa na nguvu. Alafu nimerudisha tena 20, maana yake 100 ukiwa na nguvu. Sasa yani unakuwa na tumaini kwamba hiki ni kitu cha kupita, lakini sasa kama hujatiwa nuru na kujua kabisa kwamba hapa mimi niko sambamba na Mungu wangu, hakuna kitakachotokea. Yani ule ugonjwa ulikuwa robo, utakuwa unakutoa hata kabla ya wakati wake. Tumaini alipo. Jina la Bwana libarikiwe. Luka 11:34-35, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Lakini ikiwa bovu, mwili wako nao una giza. Jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Taa ya mwili. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hiyo ni taa ya mwili wako. Na akiwa ndani yako, anafanya mwili wako wote uwe na mwanga. Kama ni hofu, kama ni uoga, kama ni nini, yote yanapigwa mbali, kwa sababu hofu ni giza, mashaka ni giza, nguvu za giza ni giza, umaskini ni giza, kutokuwa na ufahamu ni giza. Yaani yeye akishakaa ndani yako, hayo yote yanafanyaje? Mwili wako wote unakuwa ndani ya nuru. Kufikiri kwako, kuwaza kwako, kuona kwako, utakuwa unaona vitu ambavyo Mungu amekuongoza kuviona. Simaanishi kwamba shetani hawezi kukupiga ngwala. Shetani anaweza kwa sababu shetani yeye ndo kazi yake, ana wivu tu. Atakapokuona unafanya vizuri, atatafuta namna yote usifanye vizuri. Lakini hiyo haikupi wewe kukuondolea wewe kwamba uko nuruni, wala haikupi wewe kukuondolea kwamba unatembea katika kanuni za Mungu. Amen. Kwa sababu utakuwa wewe sio mtu wa kwanza ambaye umempenda Mungu sana na umemtumikia Mungu sana, unatenda ishara na muujiza, lakini bado unakuwa na hali fulani ya giza kutaka kukuvamia, ukaingiwa na hofu fulani ya kibinadamu. Lakini at the end of the day unajua kwamba Mungu wangu ni Mungu awezaye yote. Ukatoka kwenye hiyo hofu ukasimama kwenye ujasiri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Zaburi ya 43 mstari wa 3 anasema hivi, niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze. Sasa I don't know the difference between nuru na kweli, manake ndo huyo huyo. Yesu ni nuru, kweli ni Yesu. Unaelewa? Yesu ni nuru, kweli ni Yesu. Nuru ni Yesu, kweli ni Yesu. Sasa sijajua kwa nini mwandika Zaburi anaandika, niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu ni kweli. Yesu ni kweli. Nuru ni Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kila utakaposoma lazima uone kabisa kwamba Mungu anatamani kuona wewe hauchezi mbali na Yesu. Hauchezi mbali na Yesu. Unamjifunza. Siku ile nilisema ukitaka kuzijua njia za Mungu, tembee katika njia za Mungu na ufanikiwe. Hakikisha unamsoma na kumjua Yesu vizuri kisawasawa. Yaani siri yote iko ndani yake. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo Yesu peke yake ukimsoma, yaani hata uingie kwenye Agano la Kale, hata uingie kwenye nini, vitabu vya nabii wote wanamzungumza Yesu. Ukiingia kwenye Zaburi, kila kitu Yesu. Sasa kama wewe unamdharau huyu Yesu aliyesema hivi wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, kama wewe unamdharau kivile, Ndio maana unatembea gizani bado. Lakini kama ungejua kwamba mwenye mamlaka zote, ambaye pasipo yeye hata wewe usingelikuwepo, usingelikuwa unafanya hayo unayoyafanya. Ndio maana umeona maisha ni magumu, kila unapoingilia hakuwezekani, lakini si kwamba ni mpango wa Mungu. Wewe umepewa bure jina, jina lipitalo majina yote, ambalo kwa hilo jina litakutoa kwenye umaskini, kwa hilo jina litakuponya magonjwa, kwa hilo jina litapigana na maadui zako, kwa hilo jina litakuinua viwango vya kutoka chini, kudharauliwa mpaka ukainuliwa juu, ukaheshimiwa. Hilo jina. Lakini hatujui uthamani wake. Si tuko kuimba tu, wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Tena kuna na nyimbo wote waliompokea aliwapa uwezo. Sio, nakumbuka hiyo? Sio kuimba. Maanisha kwamba huyu Yesu uliompokea sio kitu cha mchezo. Anakupa uwezo kweli kweli. Fear not about it. Manipulation spirit. Unajua kuna roho za udanganyifu. Yaani inakuja na kwambia wewe, hata wewe Yesu akae ndani yako wewe. Hiyo ni roho ya udanganyifu. Inakutisha ikutoe wewe kwenye nini? Confidence, ikutoe wewe kwenye kujiamini. Lakini Mungu akiahidi kitu, ni wewe tu kutembea katika hicho alichokiahidi na kuhakikisha kanuni na masharti umeyazingatia. Amen. Amen. Jamani, kuna mtu ananielewa? Yaani hii amen ni kubwa. Alafu nikija Jumatano nikikuuliza unaona watu kimya hivi. Sasa hebu tamani hicho ulichokielewa mpaka ukasema amen. Hata Jumatano nikikuuliza, Jumapili tulijifunza nini? Au hata jioni nikikuuliza, jioni tulijifunza nini asubuhi? Useme. Sio ameni tu. Kama Mungu mwenyewe, narudia tena, hiyo ndio pointi ya msingi. Kama Mungu mwenyewe kabla hajaiumba nuru hakuviona vitu vilivyo vyema na vibaya, vipi kwa habari ya wewe na mimi? Kama tusipotiwa nuru, tunawezaje kuona vitu ambavyo havionekani? Mungu mwenyewe aliviona ambavyo vilikuwa havionekani baada ya nuru ndio akaanza uumbaji. Sisi je? Nuru akikosekana ndani yetu, nini tunaweza kukiona kikawa chema? Ni biashara utakayoibuni ikawa njema wakati hukufunuliwa, hukuangaziwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitembea na nuru mwanangu, yani unaweza ukatoka umeplani kabisa kwamba naingia hapa nipate bite kidogo, au sijui ninywe supu hapa kidogo, niendelee na kazi zangu. Alafu nuru ile ikayo ndani yako, unafika tu pale inakukinaisha, inakwambia no, endelea na safari. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea na nini? Nenda kale makande, achana na hiyo supu. Yaani unajisikia tu umebadilisha nini? Kama unatembea na nuru, lakini itakuelekeza badilisha hicho chakula unachotaka kula leo, utakula baada ya siku 3, lakini leo kula makande. Nuru ikiwa ndani yako mpaka inakuongoza chakula utakachokula siku hiyo, na mpaka chakula ambacho hata kinywaji ambacho utakunywa siku hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Usipokuwa na nuru utaangamia tu. Unaenda tu unakuta chakula hapo, nuru inakwambia usile, au kitu fulani usishike. Yaani unajisikia tu uweze kushika. Maana yake hatuishi. Ndio maana nakwambia hivi, hatuwezi chochote pasipo yeye ambaye ni nuru, awezaye kutuangazia kwamba mwanangu, hapa usipite, Leo usisafiri. Hivi hakuna mtu ambaye aliwahi kuzuiliwa kabisa na mabegi ameshapanga manguo yote na anataka asafiri kesho, lakini nafsi yake ikakataa kabisa, hakusafiri hiyo kesho. Alafu kaja kusikia ile gari ambayo ungelipanda limeua 7. Basi kama wewe uliwahi kutokea hivyo, basi ujue aliyefanya hiyo kazi ni roho, ni nuru ya nani? Kwa sababu nuru ya Mungu ndani yako ina uwezo wa kutoka hapa ikafika kijijini mwako wakati wewe umelala. Ikaenda ikakagua mazingira na ikakurudia hiyo nuru, ikakurudia ikakupa taarifa. Watu wanaotaga ndoto wanafikiri ndoto. Kuna ndoto ambazo kwa ajili ya uchovu, mchana kutwa uliwaza nini? Na hasa dunia leo, yani ndo tunavuruga. Yani tunamvuruga Mungu asiongee na sisi kupitia ndoto. Kwa sababu mnaangalia vitu vya ajabu kwenye ma TV, mnaangalia vitu vya ajabu kwenye simu. Hivyo ndio vinakuja kutokea usiku, badala ya kutokea vitu ambavyo Roho wa Mungu anakufunulia kuviona. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yako, kwa maana ya nuru, unaona vitu. Yani roho yako hiyo nuru inaondoka, inaenda kuangaza huko, unamjua kabisa mchawi yule, unamuona kabisa mchawi yule amekuja na vitunguri vyake na nini na nini, amevitega hapo nyumbani kwako sehemu fulani na nini, alafu ameondoka, wewe umelala. Jina Bwana libarikiwe. Lakini ni kweli hivi vitu vimefanyaje? Vimefanyika. Na kama vilikuwa havijafanyika katika ulimwengu wa roho, ndio vilikuwa vinaplaniwa. Yaani ni ramani ilikuwa inachorwa. Kwa hiyo Mungu anaanza kuisoma ile ramani, anakuja na kuletea hiyo ramani mapema. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukienda pale siku kile kile kikopo kile ulichokiona cha mafuta ya kupaka kizuri tu, wala hakina shida yote, wewe uliona kwenye ndoto kimeletwa na mchawi mlangoni mwako, au kimewekwa kule bafuni, au kimewekwa jikoni. Alafu wewe Hamadi kweli unakuta kile kile kidude kiko kule. Sasa wewe suluhisho onyeshwa na Mungu. Kwanza utachukua mamlaka ya kukemea, lakini ukishakemea utamuuliza Mungu, nikitoe nikakitupe au nifanyeje? Yeye ndo akwambie. Unaweza ukafungua hiki kifuniko, yani ile kitendo cha kufunua tu kifuniko ukazimia. Amen. Amen. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaposema nuru, macho yetu yatiwe nuru, very important, ni kitu muhimu sana. Sasa twende tukasimame, tumwambie tena Mungu, nimekuelewa Bwana, nimekuelewa Yesu, ninaomba sasa nitie nuru tena na tena. Saa zile nimeomba kijuujuu, nilikuwa sijajua umuhimu wa hii nuru. Naomba sasa Bwana, kwa kumaanisha, tie nuru, macho yangu yatiwe nuru, nipate kuona. Sasa tena unaweza ukaspecialize ukamwambia kabisa Mungu, kumbe naweza hata nikawaona wachawi. Mungu, naomba nitie nuru niwaone. Alafu Jumapili uje utuambie umewaona wangapi, na lazima uone kama kweli umeomba kwa kumaanisha. Unapowaangusha, kwa sababu neno lako linasema hivi, watesi wako nitawaangusha chini ya miguu yako. Unaambia Bwana, naomba nione watesi unaowaangushaga chini ya miguu yangu, niwaone kwa macho. Macho ya rohoni, utaona usiku Mungu anakuonyesha, huyo hapo nilimkanyaga, huyo hapo nilimpiga kiboko, huyo hapa nifanye hivi. Tuko pamoja? Press team mmezimia? Au ndo jamaa ameshachanganya kule juu? Macho yangu
Nainua macho yangu juu.
thamani wewe tu.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Sarabos. Tarabos. Yes, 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 Lord. Tie macho kopakakata. Yesu.
Haleluya. Yesu, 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 nainua macho yangu juu
Macho.
And spirits